Mkuu wa wilaya Nachingwea Rukia Muwango ametoa wito kwa wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara wenye watoto walio na matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi kuwapeleka kwenye hospitali ya wilaya Nachingwea ili wapate matibabu kufuatia kuwapo kwa madaktari kutoka Moi wanaotoa huduma hiyo. Akizungumza wakati wa zoezi hilo hospitali ya wilaya Nachingwea, mkuu wa wilaya Nachingwea Rukia Muwango amesema hospitali hiyo imekuwa kituo ambacho madaktari bingwa kutoka hospitali ya Muhimbili kitengo cha Moi watakitumia kwa ajili ya matibabu ya wenye matatizo hayo.
Mimi binafsi niliguswa na tatizo hili baada ya kupata taarifa za uwepo wa watoto kama hawa ninapokwenda kwenye mikutano yangu vijijini. Tunashukuru sana uongozi wa taasisi ya mifupa Muhimbili Moi kwa kushirikiana na sisi, waliweza kushiriki kampeni yote tangu mwanzo na hata siku ya uzinduzi walifika. Mimi niseme tu kwamba kwa wanakusini, Lindi, Mtwara, hii ni nafasi adimu, waitumie. Wazazi wengi na walezi wenye watoto wenye matatizo kama haya wamekuwa wakishindwa kufika kwa wakati kwenye matibabu Muhimbili Moi kutokana na hali ya uchumi kuwa mbaya na kushindwa kumudu zile gharama. Kwa hiyo kitendo cha huduma hii kusogezwa hospitali ya wilaya Nachingwea kwao imekuwa ni mkombozi.
Naye meneja uhusiano na ustawi wa hospitali hiyo aliyeongozana na madaktari hao Juma Almasi amebainisha kuwa tatizo la watoto wenye vichwa vikubwa kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara ni kubwa, kwani kwenye maeneo mengine wakati wa zoezi kama hili idadi ya watoto wanaopatikana ni ndogo.
Sisi kama Moi tuko hapa hospitali ya wilaya Nachingwea kwa ajili ya kuitikia wito wa mashirikiano kati ya taasisi ya Moi na mkuu wa wilaya ya Nachingwea kwa ajili ya kampeni ambayo imezinduliwa ya kuwafichua watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Labda niseme tu sisi kama Moi tumevutiwa kuja kufanya kazi na mkuu wa wilaya kwa sababu tunapokea watoto wengi sana ambao wanatoka mikoa ya kusini, ambao wanatoka Lindi, Mtwara, Songea, wanakuja kwetu pale wakiwa na tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza niseme uongozi au serikali ya wilaya inashirikiana na sisi kwa ajili ya kusaidia na kutatua hili tatizo.
Mmoja wa wazazi ambao mtoto wake amepata matibabu, Rahel Mhagama kutoka kijiji cha Mgazini, Songea, amesema kuwa upatikanaji wa huduma hizo katika hospitali ya Nachingwea ni nafuu, kwani awali alishauriwa ampeleke mtoto wake Muhimbili.
Naitwa Raheli Mhagama, natokea Songea vijiji, wilaya Songea vijijini, kata ya Kilagano, kijiji cha Mgazini. Nipo hapa kwa sababu nimefuata matibabu ya mtoto. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, pili nawashukuru madaktari, tatu namshukuru mkuu wa wilaya aliyotoa tangazo hili.